Hapa kweli mahali hapa, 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 kweli mahali hapa ni wewe tu. Twende tukamkabidhi mahali hapa. Sante Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye
Ni siku nyingine tena ambayo tumepata neema na kibali cha kufika nyumbani mwa Bwana na kuketi miguuni pake na kusikia nini anachotaka kusema nasi jioni ya leo.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuona kichwa cha somo kinasema kuomba pasipo kukata tamaa
Mm.
na kuwa na imani katika maombi hayo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kuomba pasipo kukata tamaa kunakuwezesha kuweka imani katika yale maombi ambayo umeyaomba mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Amen. Hauwezi ukaomba katika jambo fulani ukaomba kwa siku moja ukaamini ya kwamba usiweke imani ndani yako, ukaomba ndani ya moyo wako hapo ukawa na mawazo ndani ya moyo wako, ukawa na sita sita.
Mm.
Leo hii tukaone Bwana anahitaji kusema nini na mioyo yetu juu ya habari ya kuomba pasipo kukata tamaa.
Mm. Amen.
Kama Kristo Yesu alikuwa akienda mlimani kila iitwapo leo, alipokuwa akifanya kazi yake ya kuhubiri Injili, ilipokuwa ikifika jioni, alikuwa akisogea miguuni pa Bwana, alikuwa akisema na Mungu wake, alikuwa akiomba mbele za Bwana. Yamkini sisi tunazunguka kila itwapo leo hatuombi.
Mm.
Kama Kristo Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa akiomba na alikuwa muombaji namba moja.
Yes.
Kwa nini sisi tuzimie mioyo tusiombe mbele za Mungu? Mungu anatizama mioyo ya watu.
Mm.
Anapotizama mioyo ya watu, watu wanabaki wanajiuliza maswali, lakini Mungu anayaona maswali yao. Watumishi wa Mungu wakubwa anatizama mioyo yao, anaona maswali wanayojiuliza mbele zake, lakini anasubiria watamke mbele zake, anasubiria wapeleke hiyo changamoto akapate kuitatua.
Yes.
Amen.
Yes.
Hauwezi ukaenda kila itwapo leo mbele za Mungu kwa kulalamika.
Mm.
Hauwezi. Wapo watumishi wengi siku hizi, watumishi wa leo wanaenda kila itwapo leo kwenda kulalamika mbele za Mungu. Mungu hahitaji kulalamika, anahitaji yani kuna kuomba na kuna kumsihi.
Mm.
Tukaangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12. Alivyokuwa akienenda mbele za Mungu, alikuwa amewekewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili asipate kujisifu. Haleluya.
Amen.
Lakini Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari tutaanza wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu, basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili kuweza uweza wa Kristo ukae juu yangu. Tunaona Mtume Paulo alienenda mbele za Mungu akienda kimsihi, lakini Mungu alimwambia uwezo wake unatimilika katika udhaifu wake. Alikuwa dhaifu katika ule mwiba ambao aliwekewa, lakini hakuenda mbele za Mungu kwa kulalamika, kwa nini Mungu umeniwekea hiki kitu? Lakini Mtume Paulo alizingatia ndani ya moyo wake, akaenda mbele za Mungu akamsihi, ndipo Mungu akamwambia uweza wangu unatimilika katika udhaifu wako. Ndipo Mungu anapojitukuza katika udhaifu.
Mm.
Unapojiona wewe dhaifu, lakini Mungu anakuona wewe hodari, kwa sababu alichokiweka ndani ya moyo wako ukiwa unakitendea kazi, anakuona wewe jemedari, anakuona wewe shujaa, kwa sababu unatenda kazi katika ule udhaifu. Mungu anajitukuza. Hata Paulo alivyokuwa dhaifu, alikuwa akitenda ile kazi, japokuwa alikuwa dhaifu, alienenda mbele za Mungu akiwa dhaifu vile vile, akamsihi Mungu, lakini Mungu akamwambia uweza wangu unatimilika katika udhaifu wangu. Hata wewe mtumishi wa Mungu usijione wewe dhaifu ukasema siwezi nikaifanya kazi ya Mungu. Hiyo acha, kwa sababu Mungu anataka kujitukuza katika ule udhaifu wako. Haleluya.
Mm.
Mtume Paulo
Mm.
alienenda mbele za Mungu, alitambua nikienenda mbele za Mungu kwa kulalamika, Mungu hawezi akatenda.
Amen.
Akaenenda kwa kumsihi. Tena alimsihi mara tatu. Mara ya kwanza akamsihi, Mungu akumjibu. Mara ya pili akamsihi, Mungu akamjibu. Mara ya tatu Bwana akamwambia uweza wangu unatimilika katika udhaifu wako. Haleluya.
Amen. Yes.
Kristo Yesu akawaambia wanafunzi wake, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kitabu cha Luka sura ya 18 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema, akawaambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Yesu Kristo aliona ya kwamba watu hawa wana mioyo migumu, watu hawa wawepesi kukata tamaa, lakini Kristo Yesu akaja akarejesha matumaini kwao. Yamkini wanafunzi wake walikuwa wakiwa na wasiwasi ndani ya mioyo yao, walivyokuwa wakimwendea Mungu wao, walivyokuwa wakiketi miguuni pake, lakini Kristo Yesu akafumbua kinywa chake akawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Haleluya. Hata sisi leo imetupasa tumuombe Mungu pasipo kukata tamaa. Unaweza ukaona kwa nini mimi napitia changamoto hii? Msihi Mungu, kwa sababu Mungu anataka kujitukuza. Kristo Yesu aliona kifo chake kimekaribia, aliona kipi kinachoenda kutokea mbele, ndipo akawachukua Petro na Yohana akaenda nao mlimani, akaenda akiomba, akawaambia ketini hapa, mimi niende nikaombe. Akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alimwomba Mungu, lakini wakina Petro na Yohana walikuwa wakilala, lakini Kristo Yesu akarejea akiwauliza, Petro, umelala? Akawaambia kwamba ombeni, ombeni msije mkaingia majaribuni. Alitambua Kristo Yesu pasipo kuomba mwovu ibilisi ataingia. Yamkini katika maisha yetu ya wokovu tunaishi ili mradi tu tunaishi, kwa sababu Kristo Yesu alitukusanya katika zizi lake, na sisi tuketi tusiombe. Hapana, Kristo Yesu anahitaji tupaze sauti zetu, tumuite yeye, kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote, kwa sababu yeye alikuwa akiomba, alikuwa akimuomba Mungu kila itwapo leo. Hata akawaambia wanafunzi wake, imewapasa mumuombe Mungu.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Wakalala.
Akarudi tena mbele za Mungu, akamwambia tena mara ya pili, akarudia maneno yale yale, akamwambia ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Unaweza ukajiuliza kitabu gani anachokitamka? Mathayo sura ya 26 mstari wa 39 hadi mstari wa 40. Kristo Yesu alienda mbele za Mungu na alikuwa mwana wa Mungu, akamlilia Mungu. Haleluya. Tunaona watumishi wengi ambao walienda mbele za Mungu tena kwa ujasiri, kwa sababu anasema katika kitabu cha Waibrania, anasema kwamba tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Hata sisi leo tuna ujasiri wa kusogeza maombi yetu mbele za Mungu, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilipasua katikati lile pazia la hekalu ambalo lilikuwa likitenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Lakini leo tunasogea sisi kwa ujasiri mwingi, kwa sababu Kristo Yesu alitupa ule ujasiri wa kupaingia pale patakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Kristo Yesu asingekuwa kielelezo, akina Petro wasingekuwa wakiomba. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5, tukianza mstari wa kwanza, panapo majira yale yale mfalme Herode akawatwaa Petro na Yakobo akawaweka gerezani. Yakobo akakatwa kichwa, lakini Petro akawekwa gerezani. Watu akisubiria Pasaka ikiisha kuisha amfyekele mbali, lakini kanisa likasimama kuomba, likamwomba kwa juhudi Bwana, naye Bwana akajitukuza katikati ya gereza, akajitukuza kwa sababu watu wale ambao walikuwa wakiomba walikuwa na imani, walikuwa hawakukata tamaa, walimuomba Mungu kwa juhudi kubwa, walimuomba Mungu kwa ujasiri, kwa sababu walikuwa na imani ndani ya mioyo yao. Hata wakakaribia kile kiti cha Mungu, hata Mungu akaona masikitiko yao, akaona hitaji lao, hata akamtuma malaika wa Bwana akaenda kumtoa mikononi mwa askari. Mikononi mwa askari walikuwa wakiketi maaskari wanne wanne, akamchomoa yule malaika wa Bwana. Petro akachomolewa katikati mwa askari. Hata leo sisi tuna ujasiri kwa sababu maombi inayo nguvu. Katika maombi ipo nguvu ambayo ilimtoa Petro gerezani, ambayo iliwatoa akina Paulo na Sila gerezani. Hata sisi leo upo ujasiri, ipo nguvu katika maombi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wapo watu wengi ambao walikuwa kiketi katika maombi kwa sababu maombi ni nguzo imara, ni nguzo imara.
Amen.
Hata Nehemia alipopata habari ya ule mji ambao ulikuwa malango yake yameteketezwa kwa moto, akasogea mbele za Mungu, na yeye hakulalamika mbele za Mungu, lakini akamsihi, akamwambia maneno mazuri. Ndipo Mungu akaona hitaji lake, akampa kibali mbele za mfalme, kwa sababu alisogea miguuni pake. Hata sisi leo yako mambo ambayo kwa akili zetu hayawezekani, hata kwa kutembea tu hayawezekani, mpaka tusogea magotini pa Bwana. Hata Nehemia alisogea, akamwambia Mungu, akamwambia hitaji lake, hata akapata kibali mbele za mfalme.
Amen.
Alipata kibali. Tunaona watumishi wengi, Malkia Esther katika maombi ulipotolewa waraka ya kwamba Wayahudi watauawa, lakini Esther ilipomfikia hiyo habari akawaambia, waambieni wana wa Israeli, Wayahudi wote waingie katika maombi. Ndipo Esther akaingia katika maombi, ndipo akapata kibali mbele za Mungu na mbele za mfalme, akaingia kinyume cha taratibu, hata adui yake akateswa
Amen.
kwa sababu ya ile nguvu ya maombi.
Amen.
Katika maombi ipo nguvu. Hakukata tamaa, hakusita sita, hakuwa na mawazo mawili katika maombi yake. Alikuwa na imani moja akisema, Mungu wa Israeli atatutetea na ile, atatutoa hapa. Hata Musa alipokuwa akiwavusha wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu, akiangalia nyuma kuna jeshi la Misri. Ndipo Musa akawaambia, simameni tu muone wokovu ambao Bwana atakaowafanya siku ya leo. Akawaambia wasimame wakiwa na imani. Ndipo akamgeukia Bwana akamwambia Mungu, akamwambia Mungu. Mungu akamjibu akamwambia, Musa, kwa nini kunililia? Inuka. Akamuuliza, una nini mikononi mwako? Nina fimbo. Akamwambia, inyoshe katikati ya bahari. Ndipo ikapatikana njia. Hata sisi leo fimbo yetu ni Kristo Yesu. Popote ulipo ukimwitia Kristo Yesu, yeye atatengeneza njia, kwa maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima, kwa maana yeye ndiye njia ambaye alifanya njia katikati ya bahari ya Shamu.
Amen.
Unakuwa ukikata tamaa, lakini leo Kristo Yesu anasema yeye yuko mwamba imara. Tunaona kitabu cha Wafalme, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tunaona Hana. Hana alisogea miguuni pa Bwana, tena hakulalamika. Alimuomba Mungu kwa moyo wa kuchangamka. Alikuwa akiwa na huzuni ya miaka mingi ambayo ilimkamata, lakini alisogea mwaka kwa mwaka. Alikuwa na imani ya yale maombi ambayo alikuwa akienena mbele za Mungu. Katika yale maombi alikuwa akimwomba Mungu kila itwapo leo, hata akihitaji atimisiwe haja yake. Hata alipoenenda mbele za Mungu kuhani Eli akamwambia, tupilia mbali kilevi chako,
Amen. Amen.
kwa sababu alijimimina mbele za Mungu. Hata nasi leo tuna ujasiri wa kujimimina mbele za Mungu. Japokuwa Hana alikuwa akinyanyaswa na mwenzie Penina, lakini aliweka imani ndani ya moyo wake akimtumainia Mungu siku zote za maisha yake, kwa sababu alitambua yupo ambaye anaweza akanitimizia haja ya moyo wangu, anaweza akanitimizia kilio changu. Akamwomba Mungu kwa maombi ya nadhiri, akamwambia, hata utakapolipa mtoto, hata mimi leo nitamleta nyumbani mwako. Hata alipozaa yule mtoto hakuwa na wasiwasi, kwa sababu aliweka maombi yake. Walikuwa wakienenda kila mwaka kule Shilo. Yale maombi yalipofurika, alikuwa akiweka hazina. Yalipofurika, Mungu akamtimizia.
Amina.
Yamkini umeomba kwa siku nyingi, Mungu hajakujibu. Anahitaji ule unyenyekevu wa moyo, anahitaji uenende kwa ujasiri, anahitaji uweke imani. Yamkini unasema, kwa nini Mungu namuomba mimi? Mungu anipe kitu ambacho nahitaji. Hapana, weka imani, kuwa na unyenyekevu, umtumainie yeye, kwa sababu yeye ndiye mpaji wa vyote. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kama alimpa Hana mtoto, kwa nini wewe ashindwe kutimizia haja yako?
Amen.
Kwa nini wewe ashindwe kutimizia haja yako? Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji tuenende kwa ujasiri, tuenende kwa imani katika maombi ambayo tunaendelea kumwomba Mungu.
Amina.
Na ndio maana Kristo Yesu akasema imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Hata sisi nasi leo tumuombe Mungu pasipo kukata tamaa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Kwa Yesu. Mungu akubariki.
Bwana Yesu.